Unapochaji simu yako, matarajio yako ni kwamba simu ipate kujaa ili upate kwenda kufanya shughuli zako. Lakini wakati mwingine unapata kwamba unapofanya hivyo, badala ya simu kuchaji ikijaa inaanza kudrain. Tatizo hili huenda likasababishwa na mambo ambayo yanachangia simu kuweza kucharge asilimia yake ikirudi chini. Jambo la kwanza ni inawezekana kwamba chaja ambayo unatumia imeharibika. Chaja inapoharibika unapata kwamba inakuwa na resistance ya ile chaja inakuwa iko juu na chaja inashindwa basi kupitisha ile current ambayo inastahili kufika kwenye simu. Na ili kuweza kusuluhisha tatizo hili, lile jambo ambalo unafaa kufanya ni kuweza kununua chaja ingine. Kama ni cable, unanunua cable ingine. Jambo la pili ni kwamba wakati ambapo ile charging port, ile tundu ambalo unaingiza chaja yako huenda limeharibika. Kumbuka kwamba wakati unaingiza ukitoa, wakati unaingiza ukitoa kila mara, kunakuwa na ile friction ambayo ina wear off, yani inaharibu ile charging port, na kwa hivyo inafika kwamba wakati ambapo unahisi kama ile charging port iko loose, yani imekuwa nyepesi kiasi kwamba hata haiwezi steer ile charger, inakuwa ni vyema kwamba umechukua hatua na kupeleka kwenye fundi ili aweze kubadilisha ile charging port. Jambo lingine ni kwamba battery ya simu inapotumika zaidi, zile charge cycle ambazo zipo kwenye battery ya simu zinapoisha na battery kuzeeka, inafika kwamba battery inashindwa kupokea ile current ambayo inastahili. Wakati ambapo una charge, battery inashindwa kupokea ile current ambayo inaletwa na charger, inaanza kutoa joto kali ambalo pia linaharibu ile battery kabisa. Ili kuweza kutatua tatizo hili, lile jambo ambalo unahitaji kufanya ni kuweza kubadilisha battery ya simu kulingana na ile model ya simu yako. Wakati ambapo unacharge ile simu yako ilhali unacheza michezo ya video ama uko unatumia programu ambayo ina consume ama inatumia current zaidi ya jinsi simu inavyopokea, hilo pia linakuwa ni jambo ambalo linaweza sababisha kwamba simu inacharge ikirudi nyuma badala ya kujaa. Licha ya hayo yote, unapata kwamba katika simu ambazo zinakuja ambazo ni zile latest zaidi, unapata kwamba kuna feature ambayo imewekwa pale ya wireless charging ambayo unaweza charge simu, unaweza charge equipment zako. Tuseme kama uko na smart band ama uko na ile smartwatch ama uko na zile AirPods, unaweza charge zile AirPods kutumia simu yako na ule mfumo wa reverse charging. Na usinipate vibaya, reverse charging sio sawa na simu kucharge ikirudi nyuma, kwa sababu wakati ambapo unafanya reverse charging inakuwa ni kwamba simu yenyewe ndio ina consume ile current. Simu, yani inaonekana ni kwamba simu ndio inayo consume ile current na sio bali battery kudrain wakati ambapo una charge. Wakati ambapo unatumia ile feature ya reverse charging, inakuwa ni kwamba ile current ambayo inatumika wakati huo ni sawa na ile current ambayo simu ina consume, na inakuwa ni kwamba unaweza charge simu ingine na simu. Natumai kwamba umepata kujifunza jambo geni, na kama unaelewa zaidi kuhusu masuala haya, comment section iko wazi, pata kutueleza jinsi ambavyo unahisi katika eneo la comment section.